A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alqail. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail. La tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam fa ana abdu faqulu abdullahi wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunaendelea kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu, tunachoenda kukisoma leo kinahitaji mapenzi, ukereketwa pamoja na chuki kuweka pembeni, kwa sababu vitu hivi ukivitanguliza mbele utaizuia akili ishindwe kufanya kazi, utaizuia akili isifanye kazi vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, aya ambayo tunaitumia sana katika kujihami na watu wanaotuambia maulidi ni bid'a. Kuna ambao wanasema maulidi si bid'a, wengine wanakuja hapana, ni bid'a, lakini bid'atun hasana. Na katika baadhi ya kalamu za waandishi kama almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan aandika kwamba maulidi si dini na wala si ibada. Hoja hizi tukizisoma kisha tukaisoma hii aya vizuri tukaielewa, ndio tutamuelewa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan nini amesema na moyo wake, je, ni una insafu kwa namna gani? Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmati, sema kwa fadhila za Allah na rahma yake, basi kwa hilo na wafurahi, ni bora zaidi kuliko yale wanaoyakusanya. Wakati tukiwa tunayahami maulidi, tunatumia neno rahma kuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Qur'anul Karim, inna arsalnaka rahmatan lil alamin, kwamba hakika sisi tumekutuma ukiwa ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo Bwana Mtume ni rahma. Kwa tukusanyike tufurahike kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya nyingine rahma ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukusanyike tufurahike kwa ajili ya Qur'anul Karim. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tuturuni, msinisifu, msinisifu kama atarati nasara bina Maryam, kama vile manasara walivyomsifu Isa mwana wa Maryam. Walimuita Ibnullah, ni mtoto wa Allah. Bal huwa Allahu, bali ni Mwenyezi Mungu. Illa tajassama, isipokuwa alijifanyisha mwili. Kayaisha ma'an nas, ili aweze kuishi pamoja na watu. Sasa Bwana Mtume anasema hivi, fa ana abduhu, mimi ni mja wake tu Allah.
Faqulu abdullah, semeni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na museme mtume wa Mwenyezi Mungu, msinisifu zaidi ya hapo. Lakini tukija sasa in deep kwenye maulidi tunaoyafanya, tukigusa kitabu cha Barazanji tutakuta yapo ambayo yamefafanuliwa kilugha kuwa ni majazi, lakini yapo ambayo yamekosa ufafanuzi yakabakia kama yalivyo na ni makosa, amesingiziwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hata ukija katika vitabu vingine kama kitabu cha Sumtu kile, ukikisikiliza vizuri utakuta ndani yake pia zipo ishkali, kiasi ambacho sasa yapelekea ihtifalati za Maulid Annabawi kuwa ni unaswara, na kama havitoondolewa basi itakuwa ni unaswara. Unaweza ukawa hunielewi ninachosema, lakini utanielewa sasa. Sasa mimi sigusi Barazanji wala sigusi kitabu chochote cha maulidi, na kuja katika uhalisia wa maneno ya Kiswahili tunayoyasema ambayo tunayaunganisha na maneno ya Kiarabu, na ni maneno yanasemwa na mashehe na yamekosa tafsiri ya kimajazi ya kuyafanya yasiwe katika vile ambavyo yametamkwa. Mfano, ndugu yangu Muislamu, nakupa kisa kimoja. Mwaka 2015 tulikuwa tumekaa katika hafla ya maulidi ya mtoto, nikawa nimepata kuwauliza swali watu waliokuwa darasa la mbele, jamani, mbona sisi ni kama manaswara? Wenye fahamu zao wakageuka, wakaniuliza ni kivipi? Nikamwambia naam, manaswara wanamuita Isa kuwa ni Mungu au mtoto wa Mungu, lakini na sisi naona kama vile twamfanya mtume kuwa ni mtoto wa Mungu au Mungu hivi. Wakasema sehemu gani ameitwa hivyo? Kaambia naam, tunapopiga dufu tukighani huwa tunasema tumpende mtume, na kibwagizo watu wanaitikia huwa Allahu, huwa Allahu, tumpende mtume huwa Allahu. Tukiapeleka haya maneno kwa Kiarabu itakuwa linuhibba rasul huwa Allahu. Tukiweka kwa fe itakuwa falnuhibba rasul huwa Allahu. Tafsiri itakuwa tumpende mtume, yeye ni Mwenyezi Mungu. Kiukweli jawabu lilikosekana. Na mbele kulikuwa na baadhi ya mashekh, alikuwepo almarhum Sheikh Ahmad maarufu kwa jina la Sheikh Kujata. Wakasema tumuulize shekhe. Shekhe akasema msiniulize mimi, malizaneni wenyewe. Kiukweli jawabu lilikosekana kutoka mwaka 2015. Lakini tukifanya zafa, mbona pia twamuita mtume ni Allah? Twafanana na Wakristo sisi, tumetoka sisi, mapenzi yetu yamezidi ghuluu. Kama hii kasida ambayo inapatikana katika Qurani, mtu akipaza ile sauti utamu ukamuingia, ikawa kama kachanganyikiwa, akili hana kwa dufu, huwa anasema Mukhtar habibu wetu mtume huwa Allah. Hayo anayasema mmoja tu, hawa wengine wanakuwa wakicheza.
Mujitaba mtume wa Allah,
Tukiyapeleka kwa Kiarabu tuseme habibuna rasulul mukhtaru huwa Allahu, kipenzi chetu mtume mchaguliwa yeye ni Mwenyezi Mungu. Haya maneno hayana majazi, haya maneno haya hayana kinaya, haya ni maneno bayana, yapo kweupe. Sisi tunacheza jasho la tukatika, huku msemaji amtukana Allah, huku msemaji amtusi mtume,
Mujtaba mtume wa Allah, Mustafa mtume wa Allah.
na ni makosa amesingiziwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashekhe, kaeni tena muchambue ni yapi hayafai muyatoe, alafu yapi yafaa muyachukue. Maana twaona jopo la watu lapotezwa, watu ambao wamejengwa kimapenzi hawajajengwa kiilmu, watu ambao wamejengwa kiukereketwa wamenyimwa ilmu. Na duniani ndio inavyokuwa, mtu akitaka kukutawala na kunyima elimu, ukinyimwa elimu utatawaliwa na utakuwa husikii huoni, kwa sababu utakuwa wapelekwa na hisia na matamanio ya kimapenzi. Ainu ridha an kulli aibin kalila walakin ainu sukhti tubdi lmasawiya. Jicho lenye kupenda halioni kasoro, lakini mwenye elimu Allah kampa nuru ya ilmu, anajua hili baya hili zuri, neno likija hivi litakuwa limebeba maani zipi na likija hivi litafasirika vipi. Huyo labda ibakie mapenzi tu, na ibakie labda ahofia kupoteza jopo la watu ambalo linamuunga mkono. Lakini ndugu zanguni, masufi mwafanana na manaswara, mwafanana na Wakatoliki, mwafanana na watu wale wa kanisa la Anglikana na Wakristo wengine. Liannahum yaquluna Isa, liannahum yaqulun inna Isa bin Maryam huwa Allah, kwa sababu wao wanasema hakika Isa mwana wa Maryam ndiyo Mwenyezi Mungu. Bal huwa ibnu Allah, bali ni mtoto wa Allah. Lahu uluhiyatun kamilatun, ana uungu kamili. Na sisi twasema tumpende mtume huwa Allah, tumpende mukhtari huwa Allah. Tumpende mtume, yeye ni Mwenyezi Mungu. Tumpende mchaguliwa, yeye ni Mwenyezi Mungu. Habibu, tumpendeni mtume huwa Allah. Kipenzi, tumpendeni mtume, yeye ni Mwenyezi Mungu. Huu ni unaswara, huu ni Ukristo. Nasema nisije nikaambiwa sikusema, naondoa dhima. Kama kuna mtu aweza kuja kuyaweka sawa haya maneno, ahlan wa sahlan, basi aje ayaweke sawa. Lakini mimi hofu yangu ni wewe ndugu yangu ambaye Allah hajakufungulia nuru ya kutambua yale yasemwayo na kuweka wazi, utambue ukenda kwenye hafla ya maulidi, usikilize vizuri yanayosemwa, Usije ukawa unafurahika unaunga mkono, kumbe hapo atukana Allah. Ni sawasawa upo ndani ya kanisa. Yaani ukisema mtume ni Mwenyezi Mungu ni sawasawa upo ndani ya kanisa, Yesu ni Mungu. Leo nimekupeni hili tu dogo. Allah akipenda Subhanahu wa Ta'ala, nitakuja kumradi kakaangu Shekhe Yusuf Diwani pamoja na Dr. Sule kuhusu kutumia majini. Taingia kwa kina ili tuweze kuona kuna uongo ndani yake au kuna ukweli wowote. Hii ni mada muhimu sana, usije ukaikosa. Kuna maarifa.